Na uongozi wa chama cha ODM. Viongozi wa chama cha ODM kutoka Pwani na Kaskazini Mashariki wameunga mkono azma ya aliyekuwa gavana wa Mombasa na naibu kiongozi wa chama cha ODM Hassan Joho kuwania wadhifa wa kiongozi wa chama hicho iwapo kinara wa ODM Raila Odinga atachaguliwa kama mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. Viongozi hao wakiwemo mbunge wa Eala Hassan Omar, seneta wa Narok Ledama Olekina, magavana wabunge na wabunge kutoka eneo hilo wanasema Joho amemuunga mkono Raila kwa muda mrefu na sasa anatosha kuwania hata urais wa nchi.
Tuwe wepesi wa kusameheana when we wrong each other, tubebane na tushirikiane kwa karibu, sivyo? Tumekubaliana mambo ni matatu: tushirikiane, tuwe wepesi wa kubebana na kusameheana, na tujenge nini? Umoja wetu.
We are major stakeholders katika hiki chama, na mimi mpaka sasa sijaona kiongozi yoyote mwingine anaweza kuleta watu kwa pamoja kama ndugu yetu Hassan Joho.
Sisi tukiwa watu wa Northeastern who have been with ODM for long. Huko in Wajir we pride that we've been with Jaramogi since siku za KPU. We made it very clear we want him to take over the leadership of ODM.
Mimi mahali mtapita ndio mimi nitapita. Unaona? And you know the thing about me, mimi nikimaliza nimemaliza. Mimi hakuna vitu vingi. Ndugu yangu Joho ananijua. Kwa sababu mimi husema the strongest power that a man can have is his word.
Vile ambavyo ndugu yetu Hassan ameanza, tutembee pamoja, tuzungumze na wenzetu katika kuwafanya hata wao pia vile vile wajue ya kwamba ikiwa tuweza kushikana, tuwaweza kubadilisha ile ndoto ya Wakenya ya kwamba hii Kenya ni ya watu fulani peke yake.
Kuna wale watu wanaangalia Joho wanasema Joho hawezi, lakini mimi vile ambavyo kwamba ninamjua huyu bwana, yale matembezi nimetembea naye, this is a product to sell anywhere.
Na mimi nimemwambia mpaka watu ndani ya UDA kwa hii issue sisi will stand as Coast. Na nyinyi mkiona pia kuna jambo kwetu, stand as Coast. Na hakuna kubaguana, tuende pamoja kama watu wamoja. Na nakutakia kheri.
Mtazamaji, ndo siasa za chama cha ODM. Tuangazie taarifa nyingine.